Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Esther Mganwa, mkazi wa mtaa wa Kilimahewa wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, amenusurika kipigo kutoka kwa waombolezaji katika msiba wa mume wake Jumaa Mandoo, akimtuhumu mwanamke huyo kutenda kosa la kumtoroka mume wake akiwa mgonjwa kabla hajafariki na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Mwakilishi wa DC wa Ludewa katika mazishi hayo, Linus Malamba, ambaye pia ni kaimu katibu tawala wa wilaya ya Ludewa, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kilichotokea ni kwamba yule mama hakujitokeza mumewe alipofariki kwa sababu alikuwa ameolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo umati wa wanawake waliona wamefedheheshwa na yule mwanamke mwenzao kwa kitendo cha kutelekeza.
Fanya mwanaume si wakina mama tungepiga sana kelele. Lakini sisi badala ya kupiga kelele tunaanza kumlaumu yule mtu. Tunafanya makosa. Huyu ni mwenzetu, hatarudia tena, ametubu, Mungu atambadilisha. Yamkini limetokea hilo ili huyu Juma aweze kupokelewa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawashukuru sana.
Tukiwa msibani kulitokea tatizo. Hii ni tunatoa wito kwa jamii, hasa kina dada. Ilitokea katika hali ambayo haikutokea. Yule alipokuja huku Ludewa akawa ameoa huyo mwanamke ambaye amezaa naye mtoto, lakini katika mazingira ambayo sio ya kawaida, yule mama hakujitokeza baada ya mume wake kuwa amefariki, lakini kilichojitokeza ni kwamba akawa tayari ameshaolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa kuja huku ikawa imemuia vigumu, ilibidi jitihada za viongozi sisi, kwa maana ule msiba tulisema wa kiserikali, tukasema haiwezekani, kama ambavyo mlimsikia mheshimiwa diwani akisema haiwezekani, na sisi tukasema haiwezekani yule marehemu azikwe bila mke wake na yule mtoto kuwepo. Kwa hiyo jitihada zikafanyika, tukatumia mgambo, tukamkamata yule mama akaenda kwenye, lakini bahati nzuri yule mama aliomba radhi. Kilichomfanya aombe radhi ni kwamba ilitokea kwamba umati, kwa kweli mimi naita mafuriko ya wale akina mama, waliona wamedhalilishwa na yule mwenzao, kitendo cha kumtelekeza mgonjwa na mwili wa marehemu. Daima sisi tunasema marehemu akifa ni sifa tu, yeye amemkimbia marehemu. Sasa kitendo cha kutokea pale yule aliyemkimbia marehemu, wale akina mama sasa umeona wamemwagia unga, wamefanyeje, kwamba kwa maana wao walifikiri wanamwadhibu, lakini kwa kweli wamemkosea. Tukaona kama wamemdhalilisha, na tumekaa nao na wameomba radhi, na nyinyi wenyewe mkishuhudia kwamba kwa kweli kitendo kile tunakemea kwamba sio kitendo kizuri. Mtu akishaomba radhi, serikali ilikuwepo pale imemchukua aje kulia mume wake. Inawezekana alichanganyikiwa kwamba baada ya kuwa amefiwa, bahati nzuri hakwenda kujionyesha kwao, alihofia labda watasema labda yeye amechangia kifo cha marehemu na lawama kwamba kumtunza. Kwa hiyo akawa sasa kwenye mazingira ambayo kila mtu anamzomea. Sasa wengine wanamwagia unga. Sasa baadaye tukachukua jitihada na hatua za kuwakalisha wale waliofanya kitendo kile. Kwa kweli tumewakalisha na tumeonya na wenyewe wameomba radhi. Wito kwa jamii, mtu ikitokea namna ile tumesema wasirudie tena, watu wasichukue hatua mkononi, sheria mkononi. Kwa hiyo ule ni udhalilishaji tunauita. Kwa hiyo tumewaonya. Kwa kimsingi jamii ilikuwa inamwadhibu yule, ameadhibiwa, ameomba radhi, lakini na wenyewe wale sasa kitendo kile walichofanya tumewaadhibu kwa kuwakalisha chini na kuwaonya wasirudie tena, na bahati nzuri wameomba radhi. Kwa hiyo wito kwa jamii, kwanza watu wasitelekeze waume zao. Tumesema na wanaume nao kama wanawake wasiwatelekeze. Kama mwezio, hata kama mmezaa naye lakini yuko katika hali mbaya, basi tushirikiane mpaka mwisho. Na akina mama sasa waache tabia ya kukaa na watu bila kujitambulisha au bila kuwa na mawasiliano kule wanakotoka, ili siku ikitokea kama leo angalau tuwe na mawasiliano na kule wanakotoka. Asanteni sana.